Hali ya uwanja wa medani ameonyesha uweledi wa hali ya juu sana, kama anavyoonekana anatembea akiwa anatumia nguvu. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi, makofi mengi kwake. Safi kabisa. Anaitwa Kamanda Paulo Lazaro.
Hali ya ungali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana kwa mujibu wa sheria ya Operation miaka 60 ya Muungano tuliopo mbele yako, tulianza mafunzo mnamo tarehe 19 Juni 2024. Baadhi ya vijana wenzetu hawakuweza kumaliza mafunzo kwa sababu mbalimbali ikiwemo utoro. Aidha, kati ya vijana tuliopo mbele yako kuna baadhi yetu ni vijana wenye mahitaji maalum, lakini kwa kuzingatia hali zao tumeshirikiana vizuri na kwa upendo mkubwa bila kuwabagua, kwa kuwa binadamu wote ni sawa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana waliohitimu mafunzo yao leo wameweza kujifunza masomo mbalimbali kulingana na silabi iliyopo, ikiwa ni pamoja na uzalendo, utii, ukakamavu kama ulivyoona mbele yako amepita hapa, stadi za maisha na mbinu mbalimbali za ulinzi na usalama. Aidha, vijana hawa wote wamekidhi viwango vya ufaulu vilivyowekwa kwa mujibu wa silabi. Ni imani yetu kwamba elimu hii walioipata imewajenga kifikra na wapo tayari kutekeleza majukumu watakayopewa kwa uhodari na weledi mkubwa katika kulijenga taifa letu.
Katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa, Baba wa Taifa aliwahi kusema maana ya JKT ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kuhudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Hivyo, kwa kutumia mafunzo walioyapata, vijana watatakiwa kutekeleza wazo hilo kwa vitendo.
Mafunzo haya yanamjengea kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi, ambapo kijana atakuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, uhodari, uvumilivu, kujiamini na moyo wa kupenda kufanya kazi.
Lakini kubwa zaidi kwa mazingira ya sasa pamoja na uzalendo ni swala la ubunifu, innovation and creativity. Nyinyi mmepitia Jeshi la Kujenga Taifa. Taifa letu litajengwa mkiwa wazalendo, mkiwa waadilifu, mkiwa mna weledi, lakini kubwa zaidi mkiwa wabunifu kwa fursa mbalimbali zilizopo ili kuhakikisha taifa letu linasonga mbele kwa kasi. Naiona Tanzania inayoongoza kiuchumi. Nikiangalia naona Tanzania yenye vijana wanaozitumia fursa. Nikuangalia naona nchi yenye neema na matumaini. Tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais lakini na viongozi wa jeshi letu kwa haya yote waliofanya kwa ajili yenu. Baada ya kusema hayo, natamka rasmi nimefunga mafunzo haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.